Surat Hud imeteremka Makka. Surati Hud ni sura ya Makka. Ina aya 123. Imeanza kwa kuisifu Qur'ani tukufu na kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, na kuonya na kubashiria. Kisha ikabainisha uwezo wa Mwenyezi Mungu na kuwa yeye ndiye Mola mlezi, na ikaeleza hali za watu katika kuzipokea kwao neema zake Mola mlezi na adhabu zake. Kisha ikataja cheo cha Qur'an na kufuru za makafiri bila ya udhuru wowote kwa ukafiri wao na malipo ya waumini. Na Subhanahu baada ya hayo amesimulia hadithi za manabii na majadiliano ya kaumu zao nao, na kuwateremkia makafiri adhabu ya duniani na kuokoka kwa waumini. Subhanahu wa ta'ala akataja hadithi ya Nuhu kwa kupambanua zaidi kuliko ilivyokuwa katika surati Yunus. Humu imeelezwa fikra za kafiri na inadi yake, na imebainishwa ilivyomteremkia chuki. Na baada ya hadithi ya Nuhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu ametaja kisa cha Ad pamoja na nabii wa Mwenyezi Mungu Hud kwa kueleza wazi mawazo ya ukafiri na yaliyowateremkia makafiri juu ya kuwa walikuwa na nguvu na wakali. Kisha kikatajwa mfano wa hayo kisa cha nabii wa Mwenyezi Mungu Saleh pamoja na kabila la Thamud, na tena kisa cha Nabiyullah na rafiki yake Ibrahim, kisha hadithi ya Nabiyullah Lut, kisha kisa cha Nabiyullah Shuaib. Kisha Subhanahu wa Ta'ala ametaja nini mafunzo ya hadithi hizi za kweli, na akamalizia Subhanahu kwa kuwataka waumini watende mema na wangojee malipo. Tena ukatajwa ujuzi uliokamilika wa Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka, na wajibu wa kumtegemea yeye.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Alif Lam Ra. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir.
Alif Lam Ra. Hiki ni kitabu ambacho aya zake zimewekwa wazi kisha zikapambanuliwa, kilichotoka kwa mwenye hikma na mwenye habari.
Alla ta'budu illa Allah. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir.
Ili msimwabudu isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu. Hakika mimi kwenu ni mwonyaji na mbashiri nitokaye kwake.
Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum 'adhaba yawmin kabir.
Na ili mumuombe msamaha Mola wenu mlezi, kisha mtubie kwake. Atakustarehesheni starehe nzuri mpaka muda maalum, na atampa kila mwenye fadhila fadhila yake. Na ikiwa mtakengeuka, basi mimi na kuhofieni adhabu ya hiyo siku kubwa.
Ila Allahi marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Marejeo yenu ni kwa Mwenyezi Mungu tu, naye ni muweza wa kila kitu.
Ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu. Ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Innahu alimun bidhati as-sudur.
Hebu angalia, ati wanafunika vilivyomo vifuani mwao ili wamfiche Mwenyezi Mungu. Jueni kuwa wanapojigubika nguo zao, yeye anajua wanayoyaficha na wanayoyatangaza. Hakika yeye ni mjuzi wa yaliyomo vifuani.
Wama min dabbatin في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Na hakuna mnyama yoyote katika ardhi ila riziki yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Naye anajua makao yake na mapitio yake. Yote yamo katika kitabu chenye kubainisha.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku 6, na kiti chake cha enzi kilikuwa juu ya maji, ili akufanyieni mtihani, ajulikane ni nani miongoni mwenu mzuri zaidi wa vitendo. Na wewe ukisema, nyinyi hakika mtafufuliwa baada ya kufa, wale waliokufuru husema, hayakuwa haya ila ni uchawi ulio wazi.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Na tukiwacheleweshea adhabu mpaka muda uliokwisha hesabiwa, wao husema, nini kinachoizuia hiyo adhabu? Jueni, siku itakapowajia basi haitoondolewa hiyo kwao, na yatawazunguka yale waliokuwa wakiyafanyia mzaha.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
Na tukimwonjesha mtu rehma inayotoka kwetu, kisha tukamwondolea, hukata tamaa akakufuru.
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
Na tukimwonjesha neema baada ya madhara yaliyompata usema, taabu zimekwisha niondokea. Hakika yeye hujitapa na kutafahari.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Ila wale waliosubiri wakatenda mema, au watapata msamaha na ujira mkubwa.
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Basi labda utaacha baadhi ya yale yaliyofunuliwa kwako na kifua kitaona dhiki kwa hayo, kwa sababu wanasema, mbona hakuteremshiwa hazina au wakaja naye malaika? Wewe ni mwonyaji tu, na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa kila kitu.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من إن كنتم صادقين.
Au wanasema ameizua? Sema basi leteni sura 10 zilizozuliwa mfano wa hii na waiteni mwawezao badala ya Mwenyezi Mungu ikiwa mnasema kweli.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون؟
Na wasipokuitikieni basi jueni ya kwamba imeteremshwa kwa ujuzi wa Mwenyezi Mungu na kwamba hapana Mungu ila yeye. Basi je, nyinyi ni Waislamu?
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Wanaotaka maisha ya dunia na pumbao lake tutawalipa humo vitendo vyao kamili, na wao humo hawatopunjwa.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Hao ndio ambao hawatakuwa na kitu akhera ila moto, na yataharibika walioyafanya, na yatapotea bure waliokuwa wakiyatenda.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Basi je, mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake mlezi, inayofuatwa na shahidi anayetoka kwake, na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa kilichokuwa mwongozi na rehma, hao wanamwamini, na anayemkataa katika makundi, basi moto ndiyo pahala pa miadi yao. Basi usiwe na shaka juu ya hayo. Hii ni haki itokayo kwa Mola wako mlezi, lakini watu wengi hawaamini.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين.
Na nani aliyedhalimu mkubwa kuliko yule anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo? Hao watahudhurishwa mbele ya Mola wao mlezi, na mashahidi watasema, hawa ndio waliomtungia uongo Mola wao mlezi. Laana Mwenyezi Mungu iwapate waliodhulumu.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Ambao wanazuilia njia ya Mwenyezi Mungu na wanaitakia ipotoke na wanaikataa akhera.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Hao hawawezi kushinda katika ardhi wala hawana walinzi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Watazidishiwa adhabu.
Hawakuwa wakiweza kusikia wala hawakuwa wakiona.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hao ndio waliozihasiri nafsi zao na yakawapotea waliokuwa wakiazua.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Bila shaka hakika wao ndio wenye kuhasiri huko akhera.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Hakika wale walioamini na wakatenda mema na wakanyenyekea kwa Mola wao mlezi, hao ndio watu wa peponi na humo watadumu.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Mfano wa makundi mawili ni kama kipofu kiziwi na mwenye kuona na anasikia. Je, wawili hawa wanakuwa sawa kwa kufananishwa? Basi je, hamfikiri?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Na sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake, akawaambia hakika mimi ni mwonyaji kwenu ninayebainisha.
ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Ya kwamba msimwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Hakika mimi ninakuhofieni adhabu ya siku chungu.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Na wakasema wakuu waliokufuru katika kaumu yake, hatukuoni wewe ila ni mtu tu kama sisi, wala hatukuoni wamekufuata ila wale waliokuwa kwetu watu duni, wasiokuwa na akili, wala hatukuoneni kuwa mna ubora wowote kutushinda sisi, bali tuna hakika nyinyi ni waongo.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Akasema, enyi watu wangu, hebu fikirini, ikiwa mimi ninayo hoja wazi iliyotoka kwa Mola wangu mlezi na amenipa rehma kutoka kwake, nayo ikakufichikieni, je, tukulazimisheni kuikubali hali nyinyi mnaichukia?
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Na enyi watu wangu, mimi sikuombeni mali kwa ajili ya haya, mimi sina ujira ila kwa Mwenyezi Mungu, na mimi sitawafukuza walioamini. Hakika wao watakutana na Mola wao mlezi, Lakini mimi nakuoneni mnafanya ujinga.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Na enyi watu wangu, ni nani atakayenisaidia kwa Mwenyezi Mungu nikiwafukuza hawa? Basi je, hamfikiri?
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Wala sikwambiini kuwa nina hazina za Mwenyezi Mungu, wala kuwa mimi najua mambo ya ghaibu, wala sisemi mimi ni malaika, wala siwasemi wale ambao yanawadhuru macho yenu kuwa Mwenyezi Mungu atawapa kheri. Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo katika nafsi zao. Hapo bila shaka ningekuwa miongoni mwa wenye kudhulumu.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Wakasema, ewe Nuhu, umejadiliana na umekithirisha kutujadili. Basi tuletee hayo unayotuahidi ukiwa ni miongoni mwa wasema ukweli.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Akasema Mwenyezi Mungu atakuleteeni akipenda, wala nyinyi si wenye kumshinda.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Wala nasaha yangu haikufaini kitu nikitaka kukunasihini ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kukuachieni mpotee. Yeye ndiye Mola wenu mlezi na kwake mtarejeshwa.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Au ndio wanasema ameizua? Sema, ikiwa nimeizua basi kosa hilo ni juu yangu na mimi sihusiki na makosa myatendayo.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Na akafunuliwa Nuhu akaambiwa, hataamini yoyote katika watu wako ila wale waliokwisha amini. Basi usisikitike kwa waliokuwa wakiyatenda.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Na unda jahazi mbele ya macho yetu na kwa mujibu wa ufunuo wetu. Wala usinisemeze kuwatetea waliodhulumu, kwani hao bila shaka watazamishwa.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Na akawa anaunda jahazi na kila wakipita wakuu wa kaumu yake wakimkejeli. Yeye akasema, ikiwa nyinyi mnatukejeli na sisi tunakukejelini kama mnavyotukejeli.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Nanyi mtakuja jua ni nani itakayemfikia adhabu ya kumhizi na itakayemteremkia adhabu ya kudumu.
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين. قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Hata ilipokuja amri yetu na tanuri ikafoka maji, tulisema, pakia humo wawili wawili, dume na jike, kutoka kila aina na ahali zako, isipokuwa wale ambao imekwisha wapitia hukumu na watu walioamini, na hawakuamini pamoja naye ila wachache tu.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Na akasema, pandeni humo kwa bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwenda kwake na kusimama kwake. Hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Ikawa inakwenda nao katika mawimbi kama milima. Na Nuhu akamwita mwanawe naye alikuwa mbali. Ewe mwanangu, panda pamoja nasi, wala usiwe pamoja na makafiri.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Akasema, nitakimbilia mlimani unilinde na maji. Akasema, leo hapana wa kulindwa na amri ya Mwenyezi Mungu ila aliyemrehemu mwenyewe. Na wimbi likawatenganisha, akawa katika waliozama.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Na ikasemwa, ewe ardhi, meza maji yako, na ewe mbingu, jizuie. Basi maji yakadidimia chini, na amri ikapitishwa. Na likasimama juu ya waaljudi. Na ikasemwa, wapotele mbali watu waliodhulumu.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Na Nuhu alimuomba Mola wake mlezi, ee Mola mlezi wangu, hakika mwanangu ni katika ahali zangu, na hakika ahadi yako ni haki, na wewe ni mwenye haki kuliko mahakimu wote.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Akasema, ewe Nuhu, huyu si katika hali zako. Mwendo wake si mwema, basi usiniombe jambo usio na ujuzi nalo. Mimi nakuwaidhi usije ukawa miongoni mwa wajinga.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Nuhu akasema, ewe Mola wangu mlezi, mimi najikinga kwako nisikuombe nisio na ujuzi nalo. Na kama hunisamehe na ukanirehemu, nitakuwa katika waliohasiri.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Ikasemwa, ewe Nuhu, shuka kwa salama itokayo kwetu, na baraka nyingi juu yako na juu ya watu walio pamoja nawe. Na zitakuwapo kaumu tutakazozistarehesha na kisha zitashikwa na adhabu chungu itokayo kwetu.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Hizi ni katika habari za ghaibu tunazokufunulia. Hukuwa ukizijua wewe wala watu wako kabla ya hii. Basi subiri, hakika mwisho ni wa wacha Mungu.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Na kwa kina Adi tulimtuma ndugu yao Hud. Akasema, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu. Nyinyi hamna Mungu isipokuwa yeye. Nyinyi si chochote ila ni wazushi tu.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Enyi watu wangu, sikuombeni ujira kwa ajili ya haya. Haukuwa ujira wangu ila kwa yule aliyeniumba. Basi hamtumii akili.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Na enyi watu wangu, muombeni msamaha Mola wenu mlezi, kisha mtubie kwake. Atakuleteni mbingu zenye kunyesha mvua ya kumiminika na atakuzidishieni nguvu juu ya nguvu zenu, wala msigeuke mkawa wakosefu.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Wakasema, ewe Hud, hujatuletea dalili wazi, wala sisi hatuiachi miungu yetu kwa kufuata kauli yako, na wala sisi hatukuamini wewe.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله اشهدوا أني بريء مما تشركون.
Sisi tunasema, baadhi katika miungu yetu imekusibu kwa baa. Akasema, hakika mimi namshuhudisha Mwenyezi Mungu na nyinyi shuhudieni, ya kwamba mimi najitenga mbali na hao mnaowafanya washirika.
من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Mkamwacha yeye, basi nyote nyinyi nipangieni vitimbi na kisha msinipe muhula.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
Hakika mimi nimemtegemea Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wangu na Mola mlezi wenu. Hapana kiumbe yeyote ila yeye anamwendesha takavyo. Hakika Mola wangu mlezi yuko juu ya njia iliyonyoka.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
Na ikiwa watarudi nyuma, basi mimi nimekwisha kufikishieni niliyotumwa kwenu. Na Mola wangu mlezi atawaleta watu wengine badala yenu, wala nyinyi hamumdhuru kitu yeye. Hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kuhifadhi kila kitu.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Ilipofika amri yetu, tulimwokoa Hud na walioamini pamoja naye kwa rehema itokayo kwetu, na tukawaokoa na adhabu ngumu.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Na hao ndio kina Adi, walizikanusha ishara za Mola wao mlezi, na wakawaasi mitume wake, na wakafuata amri ya kila jabari mwenye inda.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود.
Na wakafuatishiwa laana katika dunia hii na siku ya kiyama. Basi tambueni mtanabahi. Hakika kina Adi walimkufuru Mola wao mlezi. Na tambueni mtanabahi kuwa hakika waliangamizwa kina Adi kaumu ya Hud.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Na kina Thamud tuliwapelekea ndugu yao Saleh. Akasema, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu ila yeye. Yeye ndiye aliyekuumbeni katika ardhi na akakuwekeni humo. Basi muombeni msamaha kisha mtubu kwake. Hakika Mola wangu mlezi yupo karibu, anaitikia maombi.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Wakasema, ewe Saleh, hakika kabla ya haya ulikuwa unatarajiwa kheri kwetu. Je, unatukataza tusiwaabudu waliokuwa wakiwaabudu baba zetu? Na hakika sisi tuna shaka na wasiwasi kwa hayo unayotuitia.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير.
Akasema, enyi watu wangu, mwaonaje ikiwa ninazo dalili zilizo wazi kutokana na Mola wangu mlezi, naye akawa kanipa rehma kutoka kwake? Je, ni nani atakayeninusuru kwa Mwenyezi Mungu nikimuasi? Basi nyinyi hamtanizidishia ila hasara tu.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Enyi watu wangu, huyu ngamia wa Mwenyezi Mungu ni ishara kwenu. Basi mwacheni ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, wala msimguse kwa ubaya, isije ikakuangamizeni adhabu iliyo karibu.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Wakamchinja. Basi akasema, stareheni katika mji wenu muda wa siku 3. Hiyo ni ahadi isiyokuwa ya uongo.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
Basi ilipokuja amri yetu tulimwokoa Saleh na wale walioamini pamoja naye kwa rehema yetu kutokana na hizaya ya siku ile. Hakika Mola wako mlezi ndiye mwenye nguvu, mwenye kushinda.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Na ukelele uliwaangamiza wale waliodhulumu, wakapambazukiwa nao ni maiti majumbani mwao.
كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
Kama kwamba hawakuwako huko. Hebu zingatieni. Hakika kina Thamudi walimkufuru Mola wao mlezi. Hebu zingatieni, Thamudi wamepotelea mbali.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Na wajumbe wetu walimjia Ibrahim kwa bishara njema wakasema salama, naye akasema salama. Hakukaa ila mara akaleta ndama wa kuchoma.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Basi alipoona mikono yao haimfikili aliwatilia shaka na akawaogopa. Wakasema usiogope, hakika sisi tumetumwa kwa kaumu ya Lut.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Na mkewe alikuwa akasimama wima, akacheka. Basi tukambashiria Ishaq, na baada ya Ishaq Yaakub.
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
Akasema, je, hivyo mimi nizae na hali yangu ni kikongwe na huyu mume wangu ni kizee? Hakika haya ni mambo ya ajabu.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Wakasema, je, unastaajabia amri ya Mwenyezi Mungu? Rehma ya Mwenyezi Mungu na baraka zake ziko juu yenu, enyi watu wa nyumba hii. Hakika yeye ndiye msifiwa wa kutukuzwa.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Basi hofu ilipomuondoka Ibrahim na ikawa ile bishara imemfikia, alianza kujadiliana nasi juu ya kaumu ya Lot.
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Hakika Ibrahim alikuwa mpole, ana huruma na mwepesi wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu.
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Ewe Ibrahim, wachilia mbali haya. Kwa hakika amri ya Mola wako mlezi imekwisha kuja, na hakika hao itawafikia adhabu isiyorudi nyuma.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Na wajumbe wetu walipokuja kwa Lut, aliwahuzunikia na akamuonea dhiki. Akasema, hii leo ni siku ngumu.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Wakamjia kaumu yake mbio mbio, na kabla ya haya walikuwa wakitenda maovu. Yeye akasema, enyi watu wangu, hawa binti zangu ndio wametakasika zaidi kwenu. Basi mcheni Mwenyezi Mungu, wala msinihizi mbele ya wageni wangu. Hivyo hamna hata mtu mmoja miongoni mwenu aliyeongoka?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Wakasema, bila shaka umekwisha jua hatuna haki juu ya binti zako na unayajua tunayoyataka.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Akasema, laiti ningelikuwa na nguvu kwenu au nategemea kwenye nguzo yenye nguvu.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Wakasema, ewe Lut, sisi ni wajumbe wa Mola wako mlezi. Hawa hawatakufikia. Na wewe ondoka pamoja na ahali zako usiku ungalipo. Wala yeyote miongoni mwenu asitazame nyuma, isipokuwa mkeo, kwani yeye utamfika msiba utakaowafikia hao. Hakika miadi yao ni asubuhi. Je, asubuhi si karibu?
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Basi ilipofika amri yetu, tuliigeuza nchi juu chini, na tukawateremshia mvua ya changarawe za udongo mgumu uliokamatana wa motoni,
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
zilizotiwa alama kwa Mola wako mlezi, na haya hayako mbali na wenye kudhulumu wengineo.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Na kwa watu wa Madiana tuliwatumia ndugu yao Shuaib. Akasema, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu ila yeye, wala msipunguze vipimo na mizani. Mimi nakuoneni mmo katika hali njema, nami nakuhofieni adhabu ya siku kubwa hiyo itakayokuzungukeni.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na enyi watu wangu, timizeni vipimo na mizani kwa uadilifu, wala msiwahini watu vitu vyao, wala msieneze uovu katika nchi mkafanya uharibifu.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Alivyokubakishieni Mwenyezi Mungu ndiyo bora kwa ajili yenu, ikiwa nyinyi ni waumini, wala mimi siye mlinzi wenu.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Wakasema, ewe Shuaibu, ni sala zako ndizo zinazokuamrisha tuyaache waliokuwa wakiabudu baba zetu, au tuache kufanya tupendavyo katika mali zetu, ama hakika wewe ni mstahamilivu kweli na mwongofu.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Akasema, enyi watu wangu, mwaonaje ikiwa ninayo dalili wazi inayotokana na Mola wangu mlezi, na ikawa yeye ameniruzuku riziki njema kutoka kwake, Wala mimi sipendi kukuhalifuni nikafanya yale ninayokukatazeni. Sitaki ila kutengeneza kiasi ninavyoweza. Na sipati kuwezeshwa haya ila na Mwenyezi Mungu. Kwake yeye ninategemea na kwake yeye naelekea.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Na enyi watu wangu, kukhalifiana nami kusikupelekeeni hata mkasibiwa kama walivyosibiwa watu wa Nuhu au watu wa Hud au watu wa Saleh na watu wa Lut si mbali nanyi.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Naombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi, tena tubuni kwake. Hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kurehemu na mwenye upendo.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Wakasema, ewe Shuaibu, mengi katika hayo unayoyasema hatuyafahamu, na sisi tunakuona huna nguvu kwetu. Lau kuwa si jamaa zako tungekupiga mawe, wala wewe si mtukufu kwetu.
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
Akasema, enyi watu wangu, kwani jamaa zangu ni watukufu zaidi kwenu kuliko Mwenyezi Mungu, na yeye mmemuweka nyuma ya migongo yenu. Hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kuyazunguka yote nayoyatenda.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب.
Na enyi watu wangu, fanyeni mwezavyo, na mimi pia ninafanya. Karibuni mtajua ni nani itakayemfikia adhabu ya kumhizi, na nani aliyemwongo. Na ngojeni, mimi pia ninangoja pamoja nanyi.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Na ilipofika amri yetu tulimwokoa Shuaibu na wale walioamini pamoja naye kwa rehema yetu. Na ukelele uliwanyakuwa waliodhulumu, na wakapambaukiwa majumbani mwao wamekufa kifudifudi.
كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Kama kwamba hawakuwamo humo. Zingatia walivyoangamia watu wa Madiana kama walivyoangamia watu wa Thamudi.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Na hakika tulimtuma Musa pamoja na ishara zetu na uthibitisho ulio wazi.
إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد.
Kwa Firauni na waheshimiwa wake, lakini wao walifuata amri ya Firauni, na amri ya Firauni haikuwa yenye uongofu.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار بئس الورد المورود.
Siku ya kiyama atawatangulia watu wake na atawaingiza motoni, na mwingio muovu ulioje huo.
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
Nao wamefuatishiwa laana hapa duniani na siku ya kiyama, ni mabaya yaliyoje watakayopewa.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
Hizi ni katika habari za miji tunakusimulia. Mingine ipo bado na mingine imefyekwa.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب.
Na sisi hatukuwadhulumu, lakini wao wenyewe wamejidhulumu. Na miungu yao waliokuwa wakiomba badala ya Mwenyezi Mungu haikuwafaa kitu ilipokuja amri ya Mola wako mlezi. Na hiyo miungu haikuwazidishia ila maangamizo tu.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Na ndiyo kama hivyo ndivyo inavyokuwa Mola wako mlezi anapoikamata miji inapokuwa imedhulumu. Hakika mkamato wake ni mchungu na mkali.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Hakika katika haya ipo ishara kwa yule anayeogopa adhabu ya akhera. Hiyo ndiyo siku itakayokusanyiwa watu, na hiyo ndiyo siku itakayoshuhudiwa.
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Na sisi hatuiakhirishi ila kwa muda unaohesabiwa.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Siku hiyo itakapofika, hatosema hata mtu mmoja ila kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Kati yao watakuwamo waliomo mashakani na wenye furaha.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Ama wale wa mashakani hao watakuwa motoni wakiayatika na kukoroma.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Watadumu humo muda wa kudumu mbingu na ardhi, isipokuwa apendavyo Mola wako mlezi. Hakika Mola wako mlezi hutenda apendavyo.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
Na ama wale waliobahatika, wao watakuwamo peponi wakidumu humo muda wa kudumu mbingu na ardhi, isipokuwa apendavyo Mola wako mlezi. Hicho ni kipawa kisio na ukomo.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Basi usiwe na shaka juu ya wanaoyaabudu hao. Hawaabudu ila kama walivyoabudu baba zao zamani. Na hakika sisi tutawatimilizia fungu lao bila ya kupunguzwa.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, zikazuka ikhtilafu ndani yake, na lau kuwa si neno lililokwisha tangulia kutoka kwa Mola wako mlezi, bila shaka ingelihukumiwa baina yao. Na hakika wao wamo katika shaka juu yake inayowahangaisha.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Na hakika Mola wako mlezi atawatimilizia malipo ya vitendo vyao. Hakika yeye anayo habari ya wayatendayo.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Basi simama sawa sawa kama ulivyoamrishwa, wewe na wale wanaoelekea kwa Mwenyezi Mungu pamoja nawe, wala msikiuke mipaka. Hakika yeye anayaona yote miyatendayo.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Wala msiwategemee wanaodhulumu, usije kwa kuguseni moto. Wala nyinyi hamna walinzi badala ya Mwenyezi Mungu, wala tena hamtasaidiwa.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Na shika swala katika ncha mbili za mchana na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana. Hakika mema huondoa maovu. Huu ni ukumbusho kwa wanaokumbuka.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Na subiri, kwani Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa wanaofanya wema.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Basi mbona hawakuwamo katika watu wa kabla yenu wenye vyeo na wasaa wanaokataza uharibifu katika nchi, isipokuwa wachache tu ambao ndio tuliowaokoa, na waliodhulumu walifuata starehe zao na wakawa ni wakosefu.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Wala hakuwa Mola wako mlezi wa kuihiliki miji kwa dhulma tu, na hali watu wake ni watenda mema.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين.
Na Mola wako mlezi angelipenda angewafanya watu wote wakawa umma mmoja, Lakini hawaachi kukhitalifiana.
إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Isipokuwa wale ambao Mola wako mlezi amewarehemu, na kwa hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu amewaumba. Na litatimia neno la Mola wako mlezi. Kweli kweli nitaijaza Jahannam kwa majini na watu pamoja.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون.
Na waambie wale wasioamini, fanyeni muwezavyo, nasi pia tunafanya.
وانتظروا إنا منتظرون.
Na ngojeni, na sisi tunangoja.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Na ni vya Mwenyezi Mungu tu vyote vilivyofichikana katika ardhi na mbingu, na mambo yote yatarejezwa kwake. Basi muabudu yeye na umtegemee yeye, na Mola wako mlezi haghafiliki na yale mnayoyatenda.